Sasa basi, ninyi nanyi naombeni sana mjifunze sana hii AI, akili mnemba, kwa sababu kwanza na faida. Faida zake ziko nyingi. Kwa mfano, kufanya ufanisi wa kazi uwe mpesi na haraka. Kukwepa makosa inasaidia sana kuondoa makosa katika kazi. Sio yote, lakini bado yanafanyika machache. Na yenyewe haichoki. Inasaidia kwa mfano watu hospitalini, madaktari kufanya operation nzuri kwa uhakika, safi kabisa. Inasaidia vijana mashuleni kujifunza vizuri. Siku hizi ukimwambia kijana eti 6 mara 2 ni ngapi, lazima achukue kompyuta kwanza. AI hiyo. Lakini AI hii pamoja na mambo yake mazuri ina matatizo. Na hiyo naomba muyastadi vizuri sana. La kwanza ni hiyo ya kufanya vijana wasitumie tena akili. Ile critical thinking inaondoka katika vijana. Imagine 6 mara 2 mtu anachukua calculator. Yaani thinking capacity ya vijana inapotea kabisa. Sasa ninyi kama mapadri vijana lazima msaidie vijana wasitumie vibaya AI na kuwafanya wawe mabogus tu, wakakaa tu. Wanakuwa watu wachache wanafikiri kwa ajili ya umma yote, wapi na wapi. Sasa kazi yenu hiyo ya kwanza muhimu sana. Lakini pia mjue AI ina uwezo wa kutengeneza habari za uongo na kuzifanya zikaonekana ukweli mtupu. Mtakumbuka wakati mababa walikuwa Roma kule, makardinali wanapiga kura kumchagua papa. Kabla papa hajatoka, nadhani siku mbili kabla, walimchukua Trump wa Marekani kwa kutumia AI wakamwonyesha amevaa kipapa kabisa, yuko kiti cha kipapa. Watu wengine wakanipigia simu, eti Trump amekuwa papa. Matatizo AI. Au mwaka juzi, mwaka 22, nyinyi watu kama kuna economist hapa mnaofuatilia mambo ya uchumi. Nakumbuka walitoa jengo moja la Marekani wakalionyesha visual reality kwamba limebomoka, jengo kubwa kweli. Soko lilipanic, hisa zilicheza, ziliyumba Marekani. Watu wakasema kama jengo lile limeanguka, uchumi wa Marekani utapata tabu. Kwa muda wa masaa, narudia, hisa za Marekani ziliyumba katika soko. Lakini baadaye watu wakaja kujua kumbe uongo tu, lakini madhara yalishatokea. Na mengine mnafahamu wenyewe yaliyotokea hivi majuzi, sina haja kulisema. Lakini pia AI inaleta uonevu sana. Uonevu sana. Unajua mtu akitaka kukuharibia sifa yako, anaweza kuchukua kichwa cha paroko wangu hapa Mtumba, akamwonyesha anavunja duka la watu anaiba. Na kweli mkiona mnasema mbona huyu ni paroko wetu anaiba? Kwa sababu kichwa ni chake. Na mtamlaumu kweli na kumpigia simu, wewe paroko mwizi. Wewe maskini mtu mwingine alikuwa anaiba, kichwa kikawekwa cha paroko. Kwa hiyo ndio matatizo ya AI. Uonevu na uongo na terrible. Lakini pia katika dini, kwa sababu ninyi mtaanza kuzitumia, hamna jinsi. Hizi mashine hizi zina uwezo sorry, mtu akipiga simu na kuwa na swali, anauliza paroko swali, hiyo AI akili mnemba ina uwezo kumjibu. Inatafuta tu majibu haraka iliyowekewa ndani na inamjibu. Mengine itakuwa sahihi, lakini mengine itakosea. Kwa mfano kama unaiambia ikupe exegesis ya kitu fulani, maandiko fulani ya matakatifu, sentence fulani ya maandiko matakatifu, itakupa kufuatana na kile kilichowekwa ndani yake kompyuta ile. Haiwezi yenyewe ikasema, lakini katika kutafakari kifungu hiki cha Injili lazima nifikirie mazingira ambayo Paulo aliandika, kwa mfano ile Steps in Lebanon, unafahamu hiyo. Lakini kwa hiyo haiwezi, akili mnemba haiwezi kufanya hiyo, haiwezi. Au ule uhusiano wa mtu na mtu utakuwa haumna tena. Kwa hiyo mtakapoanza kuzitumia, narudia mapadri, katika kazi zenu mjue ina limit, mjue kwamba hapa naweza nikatumia kompyuta, lakini hapa hapana, lazima mimi physically niwepo kuwasaidia watu wangu kiroho. Kwa hiyo naomba sana hiyo isije ikawa sababu ya kutuvurugia mipango yetu au kufanya watu wasielewe vizuri dini yako. Wapendwa, Naomba basi mjifunze vizuri hiyo, muielewe na mafundisho mengine. Lingine ambalo naomba nigusie ni swala zima la Ekaristi Takatifu, moja ya sakramenti ambazo nimezitoa na muhimu sana katika maisha yetu. Ndio kila kitu kwetu. Ni kilele niseme cha maadhimisho yetu ya sakramenti. Naomba muadhimishe Ekaristi Takatifu kwa heshima kubwa. Kwa heshima kubwa. Mnamshusha Yesu altareni katika maumbo ya mkate na divai. Kwa hiyo naomba muwe na utulivu. Papara acha. Haraka haraka, yani nini babu? Sentensi haijaisha una connect nyingine, unakimbilia wapi? Umepadilishwa kwa ajili ya hiyo. Tulia, adhimisha misa kwa utulivu. Na baadhi niliona jamaa fulani huyo pale siku nilimsema kweli. Kaweka simu pale altareni hivi. Anaadhimisha misa. Alafu anaichungulia kila saa. Nikamuuliza vipi, anasema kuna message muhimu baba inakuja nasubiri. Wewe, message muhimu kabisa. Message muhimu kuliko Yesu. Wapi? Tafadhali. Tafadhali sana, simu zote tena acha chumbani kwanza. Lakini waombe pia. Unakumbuka? Ngoja niwaambie kitu kimoja kuhusu Mtakatifu Francisco Asizi. Baadhi mnajua. Alisema mimi nikiwa natembea barabarani nikakutana na padre na malaika wanatembea pamoja. Unafikiri nitamsalimia nani kwanza? Wewe ungemsalimia nani padre? Malaika hamna. Padre. Kwa nini? Anamshusha Yesu altareni. Unaonaje hiyo? Kwa hiyo heshima yako ni kubwa, itunze. Lakini pia naomba waumini ndugu zangu, na sisi pia tuipe sakramenti ya Ekaristi Takatifu heshima yake. Wengine mpaka kila siku wakumbushwe, nyewe Wakristo, zima simu, tunaanza ibada. Kweli, lazima uambiwe. Lazima uambiwe. Si unajua umekuja kanisani? Zima simu, acha kwenye gari au iache nyumbani. Kwa hiyo naomba sana hilo nalo sisi wote tuwasaidie hawa katika kuleta utulivu wakati wa ibada ya misa takatifu. Mwanzoni mababa niliwaambieni kuwa ninyi mmeteuliwa kama akina Isaya na kama mitume kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu. Naomba hizo juhudi ziendelee na watu wetu wamjue Mungu zaidi. Na ninyi ndugu zangu wote, nawaomba mwasikilize mapadri wenu hawa na wale wa zamani, kwa sababu wanachofanya ni kutusaidia sisi tumfahamu Mungu na kuwa karibu zaidi naye. Na waomba wote tukubali identity yetu, na kwa sababu na sisi tumeitwa kama hawa, kila mmoja kwa nafasi yake pale ulipo. Kile unachokifanya kifanye vizuri, ndio umeitiwa hapo. Mungu anataka uwe mjumbe wake hapo ulipo. Wote kuanzia makamu wa rais hapa mpaka mkulima mwenzangu pale, wote kila mmoja atimize wajibu wake vizuri pale alipo, nasema. Na kwa wale ambao tuna tabia ya kuogopa identity yetu kama Wakristo, naomba niwaambie sio vizuri. Kama wewe unaitwa Josefu, kubali kuita Josefu popote. Sio unakwenda mahali unatazama tazama kwanza, unaitwa nani ndugu yangu? Mimi naitwa Mruka mwana wa Msesewe. Wewe, sababu gani unaficha jina lako? Hey, wapi na wapi? Tafadhali kiri imani yako, simama imara, kifua mbele. Wapendwa, naomba sana tuwaombee mapadri wetu hawa na mapadri wetu wote waweze kuwa na afya ya roho na mwili, watutumikie vizuri siku zote. Tumsifu Yesu Kristo.